Naam, mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, tunakuja tena na hili swala la Young African kupoa sana kwa kipindi hiki ambacho Simba Sports Club wana tangaza wachezaji wao, lakini wao design kama wamepoa. Kuna tetesi ambazo zimeibuka hapa siku za nyuma zilizopita, siku kadhaa zilizopita kuhusiana na Simba Sports Club kuwapokonya Young Africans Sports Club mchezaji airport. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna mchezaji ambaye Young Africans Sports Club walimlipia gharama zote za usafiri kufika Tanzania, lakini alipofika airport kuna namna ambavyo ilifanyika mpaka yule mchezaji akachukuliwa na Simba Sports Club wakaenda naye kufanya mazungumzo. Kwa hiyo Young Africans Sports Club wakamkosa yule mchezaji wakamkosa mchezaji yule airport licha ya kwamba walilipia gharama zote za usafiri mpaka mchezaji huyo kufika Tanzania, lakini alipofika airport basi watu wa Simba wakamchukua wakaenda kufanya naye mazungumzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni tetesi tu ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa swala hili ambalo limetokea kwamba Young Africans Sports Club wamepolwa mchezaji airport, nadhani limewazoofisha sana mashabiki wa Young Africans Sports Club, hata kama taarifa hii si ya kweli. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans Sports Club wamekuwa wanyonge pale wanaposhambuliwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamepolwa mchezaji airport. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawaweka mashabiki wa Young Africans Sports wanakuwa hawana furaha, lakini ukimya huu wa Young Africans Sports Club mpaka sasa tunakaribia kwenye pre-season, na awali afisa habari wa Young Africans Sports Club Ally Kamwe alitamani sana ile siku ya wananchi iwe mwishoni mwa mwezi wa saba. Kwa hiyo ni takribani mpaka sasa tumebakiwa na wiki 3 tumalize mwezi wa saba. Sasa ni swali la kujiuliza, je, hilo swala litafanyika, litafanikiwa la kutambulisha wachezaji na kwenda pre-season na kufanya tamasha la wananchi kwa muda huu uliobaki? Kwa hiyo kwa kifupi, jibu la haraka haraka tunaweza tukasema hapana, kwa sababu Young Africans Sports Club bado hawajatambulisha vyuma vyao vipi ambavyo wamevisajili. Mchezaji ambaye ametambulishwa mpaka sasa ni Nickson Kibabage. Huku upande wa pili Simba Sports Club tayari wameshatambulisha wachezaji kadhaa, na tukienda pale matajiri wa Chamanzi Azam FC nao pia wametambulisha wachezaji kadhaa. Kwa hiyo swala hili la kufanya Young Africans Sports Club wakae kimya inaendelea kuwafanya wawe wanyonge zaidi, hususan kipindi hiki ambacho inaaminika kwamba wameibiwa mchezaji. Lakini yote kwa yote tusubirie Yanga wao ndio wanajua nini cha kufanya. Kumbuka kuna namba 6 ya Yanga.